Sasa tunaingia sehemu ya pili katika kitabu chetu hiki cha Al-Lu'lu'u wal Marjan, ambao ni kismu ya ibada. Dhahiri.
Naam.
Kwa hiyo sehemu ya pili ni kitabu tahara. Kitabu hiki kinazungumzia tahara. Tahara kilugha ni nini? Tahara ya fani wanawachuoni wa fiqhi ni nini? Sasa mawili haya sisi hatutoyazungumzia. Sisi tunazungumzia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika muamalati mbalimbali. Ukitaka kufahamu neno tahara katika lugha ni nini, au neno tahara katika istilahi ya wanawachuoni wa fiqhi ni nini, nenda katika vitabu vya sheria utakuta habari hizi zimezungumzwa. Wala sina haja ya kutaja vitabu ambao ni maraji, utakaokuta neno tahara kilugha ni hivi, kiistilahi ni hivi. Ni vitabu ambavyo mashuhuri maarufu na alhamdulillah mashekhe, ni vitabu ambavyo mashuhuri maarufu na alhamdulillah mashekhe zetu, waalimu zetu, ni vitabu ambavyo ndivyo walivyokulia kuvisoma na wanaendelea kuvisomesha na wanaendelea kuvisoma mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina mushkila. Kwa hiyo rejelea huko. Kwa hiyo mlango wetu unasema babu wujubi tahara lissalah. Mlango huu unazungumzia uwajibu wa tahara kwa ajili ya sala. Tahara kwa ajili ya sala. Hadithi ya 134, hadithu Abi Huraira عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقبل الصلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Dhahiri. Haikubaliki sala ya mmoja wenu pindipo pale atakapokuwa yeye amechengukwa udhu mpaka atawadhe. Kwamba kule kuchengukwa udhu baada ya kuwa wewe ulikuwa na udhu, basi wewe si ruhusa kuswali mpaka uende katika zana ambazo ukizitumia wewe zitakupa udhu. Na hizo vile vile sina haja ya kuzizungumzia zana hizo, sina haja ya kuzizungumza zana hizo kwa sababu zafahamika. Mtu akiwa katika hali fulani inatakiwa atumie zana fulani, akiwa katika hana fulani inatakiwa atumie zana fulani, akiwa katika hali fulani anatakiwa atumie zana fulani. Imeelezwa mpaka kufikiria mwahala ambapo mtu yuko mwahala ambapo hakuna zana hizo na wakati umefika wa swala, Pia vitabu hivyo vimeeleza ataswali namna gani. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuzungumza kwa sababu vitabu hivi ni vitabu ambavyo mashuhuri, vinafahamika na vimeeleza hali zote, vimeeleza. Rejea katika vitabu utakuta habari hizo. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza ni kuwa mtu akichengukwa udhu, udhu wake ukawa umemtoka, basi hawezi kuruhusika kuswali mpaka yeye aende katika zana ambayo kwa dhana hiyo kwa zana hizo akizitumia zinaweza yeye zikampa nini udhu, na zana hizo moja ni kushika udhu kwa aina ambazo zilizotajwa kule katika vitabu vyetu kama tulivyozungumza. Hadithi ya 135 ambao mlango unasema babu sifati lwudhui wa kamali. Sifa, mlango huu unazungumzia sifa za udhu na ukamilifu wake. Sifa za udhu na ukamilifu wake. Na alhamdulillah mashehe zetu wamefafanua na kueleza katika vitabu vyao nguzo za udhu ni ngapi, wameeleza. Suna za udhu wameeleza, lakini wameelezea mambo chungu nzima, wameelezea mambo chungu nzima kuhusu habari ya udhu. Udhu mpaka wengine wameelezea mambo ambayo hata mtu ukiambiwa kwamba hii ni sunna katika kuchukua udhu, basi linakuwa ni geni jambo hilo, ndio kwanza kulisikia. Wanawachuoni wameelezea. Kwa hiyo sisi kama sisi kwa kweli hatutoweza kulielezea jambo hili kwa sababu mashehe zetu imekuwa kama ndo uradi wao wa fiqhi, wanafundisha mno. Kwa hiyo hadithi Uthman ibn Affan ni hadithi ya Uthman ibn Affan, anasema daa biinai, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitaka aletewe biinain, aletewe chombo ambacho kilichokuwa na maji. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotaka aletewe na maswahaba chombo kile chenye maji, wakamletea mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam. Dhahiri fa afragha ala kaffaihi thalathan,